Mwanangu, acha nikupe mawazo mapya. Hii ni mambo matatu. Usi umenielewa? Wandekuwa udange, si umenielewa? Wandekuwa mikopo na vishughuli shughuli hivi. Unafanya vishughuli mwanangu, za kwao zikiwepo umekwenda sawa, usipokwenda basi. Unahitajika unisikilize mimi mama yako, unahitajika udange.
Mdogo.
Udange mwanangu, usiogope. Wanatakiwa udange, wawe wazee, wawe vijana, wawe watoto, mradi uingize salio ili maisha yako yaendeshe. Kudanga kunalipa mama. Shauri yako mwanangu.
Yaani kwenye mambo ya shughuli mikopo hiyo sawa, lakini kwenye kudanga hapana mamdogo. Wewe mwenyewe unajua vile nampenda Sele. Siwezi kudanga mimi. Yaani siwezi mamdogo, siwezi.
Mwanangu, lazima uweze. Nimeweza mimi mama yako mdogo. Sipusha usiweze kudanga mwanangu, jinsi ulivyokuwa mzuri. Unadanga mwanangu, sijui umenielewa? Ili ukishadanga tayari lazima utumie akili. Angalia tu malazi. Kudanga unadanga, angalia malazi. Na hiyo mambo ya mikopo si mambo ya nini mikopo, unakopa, unakopa huku, unakopa huku, unakopa huku, hata usiogope mwanangu. Sijui umenielewa? Ukiona mambo yamekushinda, malipo hakuna, basi wewe unahama mji.
Mamdogo, leta hapa kwanza.
Hey.
Hapo kwenye kuhama sasa. Hapo mamdogo, katika ushauri wote hilo nalibeba winja winja. Yaani kwenye kuhama mamdogo nimechoka jamani, mtaani sina raha. Unajua nimechoka. Ah, hilo shauri zuri ulionipa hilo nitalifanyia kazi na hakikisha nitahama.
Eh.
Swala la mikopo tu. Baada mmenipa ushauri wa kuhama mtaa. Ai, mbona watanikoma? Na vitambulisho vyote. Kwenye mikopo tu mamdogo. Haya. Mimi ndo Kinoge nitawakopa na nitahama mtaa.
Si unaona mwanangu unavyokupa mawazo? Basi kama ile ya kuhama mtaa umelikubali na ilikudanga mwanangu, naomba ulikubali. Achana naye Sele ule mwanangu, atakupa nini? Ndani tu mnaangaliana mnaangaliana kama vioo mwanangu. Ila kudanga mwanangu, hili ndio liko sahihi. Sijui umenielewa? Umenielewa mwanangu?
Shoga yangu, ina maana kwa mtindo huu Kinoge kashatangaza vita na sisi. Kwa hiyo kama nataka vita, mimi mwenyewe naitaka.
Kwani kuna nini?
Kinoge sio kuchukua unyayo wangu mimi na kupeleka kwa mganga. Laiti kama isingekuwa mjomba wangu mimi kingetokea nini? Yaani amenifurahisha sana safari hii.
Yaani bora wewe kachukua unyayo. Je, mimi? Si ndio nachukua kalio? Haya, nitalipelekea wapi? Yaani mndani lazima waame. Ame akaangie mbele huko.
Malizia
Sele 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 sele. Rudi. Sele rudi.
nini ni mkubwa?
Hamna shabi mkubwa shabi mdogo. Ninakwambiaje? Mtahama nyumbani kwangu.
Unajua mimi nimetoka kazini mwanangu. Mimi sitaki mambo ya miaruzi.
Masuala ya kazi sielewi na mkako mtahama, mkaangie mbele huko.
Ukweli nimwambie wewe, lazima uhame hapa. Mkeo alichokifanya unakijua wewe. Mkeo kachukua unyayo wangu mimi na kupeleka kwa mganga. Tena tu bahati nzuri mganga wenyewe ampelekea mimi ni mjomba wangu.
Ah, kama ni shida hiyo haina mashiko. Mimi naona ni wivu tu ambao umewabana kwa sababu wote nimewatafuna.
Koma wewe. Koma. Tena nakwambia ukome. Na nakwambiaje ni lazima uame. Uende mbele huko wachai wakubwa nyinyi.
Sikiliza sasa niwaambie ni kitu kimoja. Kama mimi mtanipeleka mbali, sidhani kama ule utamu mtaupataje mnavyofikiria. Alafu mimi sihamishi kama kuku. Lione hilo, umeelewa?
Mchizi nini huyu?
Angalia hiyo kwa makini.
Fagilia jamani. Huyu kumbe mwendawazimu eh.
Haswa ulikuwa tu hujui. Sasa mimi kwa taarifa yako mama, kama unashindwa kumhamisha huyu, kaitangaza vita. Subiri nimuoneshe vita inavyokuwa. Yaani hakuna ndege kubali hapa. Aha, ameshoga yangu.
Atahama. Atahama huyu. Tena mchana kweupe. Vilago vyake anatoa anaondoka. Anaingia mpangaji mwingine.
Utanifurahisha.
Sasa tukana mtu mchawi ndani mwangu.
Twende.
Hivi ndugu yako mimi ananichukuliaje? Eh? Ndugu yako ananiona mimi ni mnyama au? Ndugu yako anafanya chochote anachojisikia, ananifanyia anavyotaka yeye, si ndivyo? Mimi sio mnyama shemeji. Ananihisi mimi ni kahaba au? Ananihisi mimi ni malaya mpaka ape malaya wengine huko mtaani. Kiukweli ndugu yako ananiumiza. Ni kiukweli mimi ananitesa ndugu yako. Ananifanya mimi naikosa amani ya maisha.
Da.
Ndugu yako ana ule msemo ambao anaosema mwenyewe, si ndio? Kila atakaponiona kokote, ukimsikia tu kasema eti nataka nikuchape fimbo, basi umeisha.
Du. Yaani anakupeleka kimbwa mbwa. Sema sasa nisikilize shemeji. Eh? Mimi nitaongea naye. Kwa sababu yule pale mwenzako, eh? Sehemu ya kutumia akili. Yeye anatumia nguvu. Sijui kwa sababu ya ule mwili, ujue sometime mmoja ndio mwenyewe anakuwaga sielewi. Sema mimi naongea na nabonga naye kweli kweli unajua. Sema ile sometime analetea 4. Ila mimi kwa hili nitajitahidi kuongea naye. Wewe sijali shemeji yangu, mimi nitajitahidi kuongea naye.
Hilo swala la jela ndo lipo akilini mwangu. Sawa? Lazima nimpeleke jela nikamvishe karoti.
Usifanye hivyo. Yaani hapo kwanza utakuwa umezogoa. Hichi kitaa chote hiki. Watu hawatupendi. Kule kwenye tuna mikesi kibao. Eh! Yaani swala tu la kuwaita wazee huku mtaani, eh? Tumeisha. Shem, kule chumba cha kiza. Oh, sio kizuri shem. Kule sio kuzuri. Sawa, mi kama nilivyokuambia, mimi nitajitahidi kubonga naye. Nitakachombana, unajua namwambiaje? Bwana sikiliza. Kama unielewi kuhusiana na yule shemeji, kwa sababu mwisho wa siku kweli wazee watakuja ujue huko. Hivyo wanavyokukamata sijui kimbwa mbwa anakupeleka leo chochote, mwisho wa siku wataona watu, alaiki ya watu itaona, mwisho wa siku watuletee mavi. Bwana kama unielewi kama vipi mimi na wewe basi. Kila mmoja afanye mambo yake. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuniletea kindaki, utakuja kuniletea mbwa. Utakuja kuniletea nzi maskani, mwisho wa siku mimi na wewe wote tukaenda jela. Kama hubadiliki. Mimi nikimwambia hivyo, yule mwenzako, mbona mapema tu.
Nitakujazia watu kijiji kina afadhali kenge wewe.
Oh, wewe Msomali vipi wewe? Mbona utaniausho? Mapenzi gani ya kupigana pigana? Sikiliza, nitakuzingua sasa, nitakukata mitama unajua wewe.
Wewe ukiongea na mimi ongea taratibu.
Hebu twende zetu kule.
Hata kama wewe mwenyewe mtumiwa usijisaulisha vile wewe hujanibaka mimi.
Alafu sikiliza hizo habari zako mimi sitaki ujue. Usiletee kwele kwele zako, sawa? Kukubaka wewe mwenyewe umeelewa muziki wa msela, sawa? Habari yako ni yausho mimi sipendi unajua, umeelewa? Sawa, nitakuzingua unajua. Wewe unanijua vizuri mimi, sawa? Twende zetu ku. Twende zetu kule twende.
Wewe usinifukuze hivyo, niambie kistaarabu. Wewe vipi wewe?
Afu demu mbona unafanya kama unaniweza wewe?
Wewe koma.
Wewe mwenyewe unaiweza ile namba afu namba yeye namba 10, umeelewa?
Eti namba 10. Kwani mimi nilikutaka? Wewe si ndio ulinilazimisha kanibaka
Muone yani kati umeelewa show ya msela. Hapo sikiliza nikwambie kwanza kwele kwele zako mimi sizitaki, sawa? Nitakuja kukutia mitama sasa hivi. Afu mambo kuleta mambo yako miausho mtaani mimi sipendi, sawa?
Sikiza nikwambie wewe, utaangaliaje wanawake na mimi nikiwa mwanamke? Kwani mimi sio mwanamke?
Sasa nimekuzidi wewe nini wewe?
Siri kitu gani?
Ha!
Wewe nitakuletea pira au umejisaulisha?
Nini?
Nitakuletea pira au nikuletea masuala ya kukaa?
Nini?
Dada moyoni, bora hata nilivyokuona dadangu. Maana nilikuwa nakuja hapo kwako ili tu nije niweke bondi TV yangu. Shida yangu dadangu mimi ni shilingi 40,000 tu basi.
Sawa, nimekuelewa. 40,000 ipo, nitakupa, lakini masharti yangu si unayajua.
Ndio, najua dada, najua.
Sawa. Naenda hapo kwenye vikoba. Jioni njoo nyumbani uchukue hiyo 40,000.
Aya sawa. Aya baadaye.
Hivi dada, unawezaje kupokea vitu vya bondi? Na una uhakika gani kama TV ni ya kwake? Kama ni ya wizi je? Alafu unaichukua unaipeleka nyumbani. Tukiibiwa pale, dada, uachi mambo yako.
Kia nikwambie mdogo wangu, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi nimekuja Dar es Salaam toka long time. Sawa? Kwa hiyo siogopi kupokea hii TV. Hii TV najua yule hana uwezo wa kuigomboa. Si umenielewa mdogo wangu? Hii TV ndani ya wiki 2 hawezi, nimemwona kachoka. Hii TV naenda kuiuza. Napeleka, napata mtaji wangu wa kuongeza vikoba. Kwa hiyo usijali. Usiogope mdogo wangu. Twende.
Samahani kakaangu. Hivi Bibi Msela ana tofauti gani na mama yako mzazi?
Kwa hiyo hiyo ndio salamu, au sio? Yaani kitu ambacho usichokijua, yule bi mkubwa wako yule nizamu hana. Umeelewa vizuri? Huwezi ukafananisha na bi mkubwa wangu.
Hivi unajua unayemwongelea hapo ni mama yangu?
Kitu ambacho usichokijua, yule bi mkubwa anataka burudani, ujue. Yaani yule bi mkubwa ana enjoy burudani. Wakati mwingine anapenda kuongea kufuata mambo ya kizungu, unajua anampa vitu vizuri yani. Wafalme wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu utaipata hiyo, umeelewa eh? Yule Daudi alitafutiwa vibinti vidogo ili alale nao vipelekee moto ili aweze kuenjoy. Sasa bi mkubwa wako anakosa gani? Anakosa gani? Lazima nitafute mimi nimpelekee moto, umri wake umeenda. Umeelewa vizuri? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama mtoto mzuri kama wewe, njoo ule vitu, mimi nitakupa vitu na enjoy mama, umeelewa eh? Unajua kawaida yangu siku zote mimi kula kuku na mayai, umeelewa vizuri? Yani mimi napenda lile yai lile lina kiini ndani yake. Kuna unga unga ule mimi naupenda kweli kweli. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa
Kuwa na adabu wewe mshenzi. Hiyo furaha yako ya leo ni kilio chako cha kesho.
Yaani nahisi kabisa wewe mtamu kuliko bi mkubwa wako. Kwa hiyo enjoy hiyo hapo. Sawa, wewe mtaa wangu wote nafunga. Wewe Mange, nikopeshe angalau kijiti hapo mwanangu, nitoe hata sigara ni boost.
Leo mvua itanyesha.
Mchinjieni basi mmoja nile, au kama mwezi nipeni nikachinje mwenyewe nimpike supu.
Naongea nini huyo? Yaani hata simuelewi.
Namaanisha hivi, nipeni kuku mmoja mnichinjie, au kama mwezi mnipe mimi nikapike nikachinje mwenyewe nimpike nimle. Maana naona sio vikuku hivyo tena, ni kuku wakubwa hao wanafaa kula. Hivi nyie mnajua maana ya hivyo vikuku? Mnajua maana yake? Au mnavaa tu?
Wewe unajua nini wewe? Unachokijua wewe kwenye jiji hili liko wapi? Huu ni urembo tu, watu tumevaa tunadamshi watoto wa mjini. Haya mwenzangu, na wewe utajua nini?
Thubutu. Urembo? Urembo huo? Yaani nyie ni samaki tu wanaoliwa huku na huku pande zote.
We koma tena, ushike adabu yako. Mi mama yako mdogo, tena uwe na adabu, uwe na heshima.
Hebu wahi kanisani huko ukatuombee na sisi na mgauni wako wewe wa jumla jumla utafikiri unaimbia kwaya ya mkono wa Bwana. Nendaga huko.
Tena mamdogo nakuchukia wewe. Mamdogo nakuchukia. Nakuchukia. Mamdogo najua ndio namharibu dada yangu wewe. Eh? Hakuwa hivi huyu. Huyu hakuwa hivi. Wewe ndio unamharibu dada yangu wewe. Tena mvunjia hadi ndoa yake wewe. Mamdogo wewe mbaya. Nakuchukia mamdogo.
Mamdogo nakuchukia sana wewe.
Hebu kwendaga huko.
Nakuchukia. Alafu na wewe kidogo utakuja kuyaona mwenyewe. Wewe mwendekeze huyu mamdogo na mambo yake.
Ha? Kwa taarifa yako nishaviona vingi.
Utakuja kunikumbuka wewe.
Nikukumbuka wewe kwa lipi?
Shauri yako.
Mimi Kinoge nishaviona vingi na sio vya kwako.
Nenda zako kule na gauni lako kama junia bwana.
Nendaga huko.
Hebu tutokege hapa hii safari leo.
Muangalie. Ha?
Sijui kama itakuwa ina heri.
Yaani mama mdogo. Ha?
Unatutia nuksi hata safari yetu hatujafika.
Twendage na hii stari kashatutia gundu mtoto.
Ah, ushatutia gundu ya huko hata tufanikiwi leo.
Eh? Twende.
Sura nyeusi na huku kutakuwa kweusi.
Jamani, mbona majanga ya leo?
Tuondoke mwanangu.
Kijana vipi? Wewe mwenzangu.
Mzee wangu, niambie mwanangu.
Fresh.
Barida ile ile.
Yaani mwaka umo umo.
Unajua mzee wangu, sikiliza bwana, afadhali mwanangu.
Inakuwaje?
Unajua mzee wangu, mabinti wengi wanahitaji kuolewa, lakini si wanaume. Wawaje wakati mwingine wanakosekana, shida inakuwa nini?
Tizo vijana wengi wanapenda kulelewa. Hawapendi kazi. Sasa hilo inakuwa mtihani.
Lakini kwangu mimi mbona haiko hivyo mzee wangu? Mimi mbona yote mambo yote yanakuwa poa poa, tumeelewa vizuri. Yaani mimi kwangu mke wangu kila kitu anapata, lakini cha ajabu hakuna mikopo yote asodaiwa, kila mkopo yupo. Mimi kwangu pamoto ujue. Yaani wanakuja watu wanaingia watu wanamdai. Unaelewa vizuri, kuna kipindi nataka nikimbie ujue. Alafu kingine kikubwa, kuna siku narudi na kipaseli changu hivi, unajua nimeweka nyanya sijui na nini, narudi nyumbani napita mtaa fulani hivi namkuta watu wamjalia kibao. Unaelewa vizuri? Wakati wanajaa mimi nikasema kuna nini? Naenda pale anakata, yani kainama hivi, afu kuna mtoto mdogo akamshikilia hivi, yani watu wanampigia makofi. Shida nini mzee wangu?
Sure.
Hiyo chura hiyo. Basi mwanangu, hiyo ndo majanga nayo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Vitu viwili ndio vinalinda ndoa duniani. Kwanza kuwa na subira, alafu kustahimili. Waarabu wanasema stamara. Huo kuna lingine.
Sawa, nimekuelewa.
Imeisha hiyo.
Hiyo nimeelewa. Alafu mzee kaongea kwetu yule. Nitaichukua hiyo, nitaichukua, nitaishi nayo mzee wangu. Subiri.
Njoo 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 mpuzi mkubwa wewe. Njoo hapa haraka. Sogea hapa. Hivi mtoto gani wewe? Unanitia aibu. Uko nakutafuta wewe. Hivi ndege gani wewe usijua kiota chako katua wewe? Eh? Kila kiota upo wewe, eh? Sina kuuliza wewe. Uanze kutuliza hizo koto zako nyumbani. Kila pahala wewe upo. Napata habari zako mitaani huko. Una usiku na mchana wewe, eh? Wewe mtoto gani nakuuliza wewe? Unataka kuniona mamako na pressure mimi? Wewe mtoto gani nakuuliza?
Sasa mama, ina maana wewe hujui tatizo la nyumbani mimi siwezi kukaa. Tatizo mama, baba amekuwa mkali, baba amekuwa ni mtu wa kunipiga piga mimi muda wote, ananipiga, mara akanifokea, kila ninachokifanya kwake ni kibaya. Sasa unataka baba na mama mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje? Siwezi kurudi nyumbani.
Kama kipigo na ukali wa babako ningekimbia mimi. Hata wewe nisingekuzaa. Kwa hiyo nimesema hivi, tuondoke nyumbani. Hizi nyumba zote unazoziona hapa zina watoto wanapigwa, wanaletewa ukali na wazazi wao. Wewe ndio wa kwanza kukimbia nyumbani. Nimesema mguu wako mguu wangu, tunarudi wapi? Nyumbani.
Mama bwana, mimi maisha yangu ya mtaani mimi mwenyewe nalizika nayo, nimelizika nayo kutembea hapa mtaani. Achini tu nitembee nitange tange, ndio maisha niliyochagua, ila mimi nyumbani sirudi.
Nimesema tunarudi wapi? Nyumbani. Unanisikia lakini?
Sawa basi niache nyumbani.
Tunarudi wapi? Ah, twende nyumbani.
Mama mimi siendi bwana, ukwenda mwenyewe uko hata siendi wewe.
Ndio. Sogea hapa.
Wewe vipi jamani?
Tulia, sikiza kitu kimoja. Mimi nishakuelewa na nakuhitaji. Sawa? Eh? Nakutaka kimapenzi. Uwe gashi wangu.
Hebu niache. Wewe kaka una wazimu eh? Wewe vipi wewe? Unafikiri kila mwanamke ni wa hivyo kumchukulia unavyotaka wewe? Kaka jiheshimu. Mimi si mwanamke wa hivyo unavyofikiria wewe. Alafu mimi ni mke wa mtu. Umenielewa? Na sina tabia kama hizo unazowaza wewe.
Wewe gashi vipi wewe? Wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Wewe umeingia katika mtumbo wa kibwengo. Tulia hivyo hivyo, alafu sikiliza. Unajua umejipata nini eh? Alafu kaa kimya. Hapo kwa katika utawala wangu, sawa? Nisikilize mimi tu hapa nikiongea unanisikiliza. Alafu sitoshe umepita katika meza yangu nini hapo unaleta mangonzo mangonzo nini maana yake? Nakuelewa na kuhitaji uwe gashi wangu, sawa? Unaelewa?
Yaani mimi nitoke hapa niende geto kwako wewe?
Tuweza tugeto wewe, usifanye unajiweza.
Wewe vipi? Wewe hebu niache.